Nairobi.
Mtazamaji, huku taifa likijiandaa kwa mpito wa wanafunzi kuingia gredi ya 10 chini ya mfumo wa CBC, taswira ya kushtua imejitokeza. Imebainika kuwa takriban shule 5,000 za sekondari hapa nchini zilisusiwa bila kuchaguliwa na wanafunzi hata mmoja, hali ambayo inazua maswali kuhusu ubora, miundombinu na mvuto wa shule hizo na kuibua mjadala mpana kuhusu hatma ya elimu ya juu hapa nchini. Mwanahabari Ann Musungu anaarifu zaidi.
Bani shule 5,000 kote nchini zimesusiwa kabisa na wanafunzi kama chaguo la kujiunga na shule ya upili kabla ya mpito wa Januari wa gredi ya 10. Hali inayozua wasiwasi mkubwa kuhusu mvuto, miundombinu na sifa za kitaaluma za shule hizo. Kati ya shule 9,750 za sekondari zilizopo, takribani shule 5,000 hazikuchaguliwa hata na mwanafunzi mmoja. Hii ina maana kuwa iwapo wanafunzi watawekwa kulingana na chaguo lao, basi watagombea nafasi katika shule 4,250 pekee.
More than 5,000 schools out of the 9,700 did not get any learners select them. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons, including locality, preferences.
Lakini si hilo tu, ushindani mkali wa kujiunga na shule za kifahari utashuhudiwa tena, kwani wanafunzi bora wa gredi ya 9 sasa watapambana kupata nafasi katika shule bora zaidi. Wizara imesisitiza kuwa mazungumzo ya kina yatafanyika ili kuboresha na kutumia vyema miundombinu ya shule zote, kuhakikisha kuwa hakuna shule itakayosalia bila matumizi.
We are going to have a national conversation so that we ask ourselves, really, if there are more than 5,000 schools which have not been selected by any learner, what can we really do as a country so that we can be able to optimize resources? Because these schools also require investments, they require teachers, they require many other things.
Kupitia mfumo huu mpya wa elimu, mtaala wa elimu kwa msingi wa umahiri, yani CBC, shule za sekondari zimegawanywa katika makundi manne. Kundi la kwanza la C1 ni shule za kitaifa za zamani. Kundi la pili la C2 ni zile za zamani za kaunti za ziada. Kundi la tatu C3 linajumuisha shule za zamani za kaunti, na kundi la nne C4 ni shule za kutwa na za kaunti ndogo. Upangaji wa wanafunzi unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mara tu baada ya matokeo ya tathmini ya KJSEA. Profesa Bitok akiwahakikishia Wakenya kuwa kila mwanafunzi atapata nafasi ya kujiunga na shule ya sekondari ifikapo Januari mwakani. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na tukiangazia taarifa kuhusiana na kifo